Ya habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.
Ya Wanavumbua TV, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment kwa kile tunachokupatia. Naam, tumezidi kupiga kambi katika kambi, tumepiga kambi katika timu ya Yanga, yani mazoezi yanayoendelea katika mkoa wa Morogoro ambako kama unavyojua machampioni mara 27 wa soka la Tanzania Yanga wamejikita huko, na sisi Wanavumbua TV tumeagiza watu wetu ambao wako serious na wanajua nini wanachokifanya na wanafuatilia kila mchezaji anachoonyesha katika timu hiyo ya Yanga mazoezini. Wanakuambia kwa sasa mazoezi yamenoga, kwani yanaelekea kutimiza takriban wiki moja, na kiukweli tukifuatilia mazoezi ya mchezaji mmoja mmoja mavitu yake, wanasema kiukweli kwa sasa yule striker aliyesajiliwa kutoka Zesco United ya Zambia, yani tunazungumzia MAYBINI Kalengo, ndiye ameonekana ni kinara katika mazoezi ya timu hiyo, kwani kwa skills anazozionyesha na aina ya michezo anayoifanya na uwezo wake katika kufanya mazoezi na pia katika mechi za kirafiki ambazo Yanga inajiandaa kuzicheza, ni kwamba MAYBINI Kalengo kiukweli wanasema ndiyo tiba na mbadala halisi wa mchezaji Makambo ambaye ameondoka, na wanasema kiukweli kwa uwezo wa MAYBINI Kalengo, kama ataendelea na kasi yake anayoionyesha mazoezini, Yanga itasahau na itamsahau kabisa Heritier Makambo, pamoja na kwamba Heritier Makambo alikuwa ni miongoni mwa mchezaji kipenzi katika timu ya Yanga, lakini MAYBINI Kalengo anaonesha direct Mzambia huyu anakuja kulifunika pengo la Heritier Makambo, na wanasema MAYBINI Kalengo kiukweli mavitu yake huwezi kupimia, na kama sio figisu zitafanyika msimu huu, basi ndiye atakayeibuka kinara katika ufungaji wa mabao. Na yeye mwenyewe akihojiwa na Vumbua TV anasema malengo yake msimu huu ni kuhakikisha katika ligi kuu anafikisha takribani mabao 25 ambayo ni zaidi ya yale mabao 22 yaliyofungwa na mchezaji Meddie Kagere wa timu ya Simba. Anasema yeye huwa anajipima pale ambapo wenzake wameishia, na kwa sababu yeye ni striker na Zesco United ilikuwa ndo key striker, kuja Zambia, kuja Tanzania katika ligi yenye ushindani, anaona kwake ni fahari, na kiukweli anaona ni muda mwafaka wa yeye kuhakikisha anaonesha kipaji chake ambacho alikionyesha Zambia. Na amesema ligi ya Zambia ina tofauti na Tanzania, kwani ligi ya Tanzania mashabiki wanaipenda ligi yao na wanazipenda pia timu zao, na yeye anakuja ili kushindana, sio kufanya mazoezi. Amekuja ili kushindana na kuhakikisha ana
Ya habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.